Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu, lakini kabla ya yote nakusihi kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe. Karibu sana katika ripoti ya hivi punde. Imeripotiwa kuwa jeshi la Ukraini karibu limepoteza udhibiti kabisa juu ya eneo la Robotino katika mkoa wa Zaporizhzhia na tayari bendera ya Urusi imepandishwa kwenye viunga vya kaskazini mwa kijiji hicho, ambapo kiongozi wa vuguvugu wa Urusi wa kuitwa Vladimir Rogov amesema wakati kituo cha redio cha Komsomolskaya Pravda. Matukio makuu kwenye mstari wa mbele wa Zaporozhye bila shaka yanafanyika karibu na Orekhovo, hasa katika eneo la Robotino ambapo upinzani uliopangwa huko haujawa chochote. Wapiganaji wa Ukraini walitoroka wale waliokuwa na wakati wa nafasi ya kufanya hivyo. Hiyo imethibitishwa na ushahidi mwingi wa video ambapo bendera ya Urusi imepandishwa kwenye viunga vya kaskazini mwa kijiji na ni ishara ya uhakika kwamba wanajeshi wa Urusi wako kila mahali hapo katika kijiji hicho, Rogov alieleza hivi. Alisema ya kwamba hakukuwa na nyumba zozote zilizobaki kijijini sasa kwa sababu hiyo haikuwa na maana ya kuimarisha vyeo huko. Rabotino leo anaweza kusema ni wetu, lakini kwa kiwango kikubwa ni katika ukanda wa kijivu, kwa sababu sio maana kwa wanaume wetu kukaa huko. Kuwekwa wazi kwa makombora, tunahitaji kumsukuma au adui mbali zaidi, Rogov aliongeza hivyo. Mwishoni mwa mwezi Februari, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ya kwamba vitengo vya Urusi vilikuwa vimefanikiwa kupata motisha mjini Rabotino kutokana na shughuli za kushambulia hadi hivi majuzi, ambapo jeshi la Ukrania lilikuwa limejaribu bila mafanikio kupata tena vyeo vilivyopotea kwa kuhamasisha ama kuhamisha viimarisho kutoka maeneo mengine. Pia vikosi vya Urusi vimetoa mgomo mkali kwenye makao makuu ya jeshi la Ukraine Kusini, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema na iliongeza ya kwamba wanajeshi wa Ukraini na vifaa vya kijeshi vilikuwa vimepigwa katika wilaya takriban 112. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ya kuwa vikosi vya Ukraini vimepoteza wanajeshi takriban 110 katika eneo lenye madaraka la kikosi cha vita vya Urusi Mashariki kwa muda wa saa 24. Mpinzani pia alipoteza malori mawili ya kubeba mizigo, hawi za mfumo wa kujilinda wa silaha na kituo cha vita cha electronic. Majeshi ya Ukraini yamepoteza wanajeshi takriban 30 katika eneo la kambi ya vita ya Urusi Magharibi kwa muda wa saa 24, na imeongeza kuwa hasimu pia amepoteza magari matano, hawi za bunduki, shamba na mfumo wa kujilinda dhidi ya silaha za masafa. Vitengo kutoka shirika la kupambana vita la Urusi Dnipro vimetoa migomo katika brigedi mbili za Ukraini katika mikoa ya Zaporizhia na Kherson kwa zaidi ya saa 24. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mhasimu amepoteza karibia wanajeshi 20. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ya kwamba sehemu ya kikosi cha jeshi la vita kusini vimeboresha vyeo vyake katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, na imeongeza kuwa adui yani Ukraine amepoteza hadi wanajeshi 400, magari 7, hawi za mbili na vituo vitatu vya vita vya elektroniki. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imechukua ndege takriban 29 za Ukraini zisizokuwa na rubani na tano zilizotengenezwa kwa lugha ya AASM nyundo janja mabomu hayo kwa muda wa saa 24 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraini, imesema Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Roketi ya Uragani pia ilidunguliwa. Pia wanajeshi wa Urusi waliendeleza mashambulizi yao huko mji wa Kharkiv mkoani Donetsk Oblast siku ya kuamkia Mei 2 na kusababisha vifo vya watu wawili na kujeruhi wengine sita, ambapo gavana wa eneo hilo kuitwa Vadim Filashkin alisema hivyo juu ya taarifa hii. Urusi ilifanya shambulizi hilo kwa kutumia uragani kurusha makombora mengi na kupelekea kifo cha mwanamke mwenye umri wa miaka 57 na mwanaume wa miaka 64 kulingana na ripoti ya gavana huyo. Hainyiki iko yapata kilomita 50 magharibi mwa mji uliotwaliwa wa Donetsk, ambapo taarifa za mwisho kuhusu idadi ya walioathirika na kiwango cha uharibifu zitathibitishwa baadaye, Filashkin alisema hivyo. Mkoa wa Donetsk Oblast ambao umedhibitiwa na vikosi vya Urusi tangu mwaka 2014 Unakabiliwa na mashambulizi ya kawaida ambapo maafisa wa eneo hilo wanaripoti hasara miongoni mwa raia kwa karibu kila siku. Vikosi vya Urusi vilishambulia makazi saba ya eneo hilo katika siku moja iliyopita, ikiwemo katika wilaya ya Pokrovsk, Kramatorsk na Bakhmut. Mamlaka ya eneo hilo imeeleza watu wawili waliripotiwa kupoteza maisha. Na gavana Serhiy Lysak aliripoti ya kuwa wanajeshi wa Urusi walishambulia pia mji wa Nikopol mjini Dnipropetrovsk Oblast na kuwajeruhi takribani watu wanne. Nikopol ipo katika ukingo wa zao hasa lililokauka Kakhovka Serovaya, ng'ambo tu kutoka kwa Enerhodar inayomilikiwa na Urusi, na mtambo wa nyuklia wa Zaporizhzhia ni lengo la mara kwa mara la mashambulizi ya Urusi. Urusi ilitekeleza shambulio hilo kwa kutumia mizinga na ikazindua ndege isiyo na rubani ya kamikaze, kwa mujibu wa Lysak. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 27 na mwanaume mwenye umri wa miaka 47 walilazwa hospitalini wakiwa na majeraha, na mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 44 na mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 43 wote nao pia walijeruhiwa. Shambulio la Urusi liliharibu hospitali ya mahali hapo na wagonjwa pia, gari la wagonjwa, shule, kituo cha michezo, nyumba saba, majengo sita matumizi, nyaya za umeme na taa za barabarani. Pia gari moja lilishika moto lakini limezimwa na huduma za dharura. Urusi ilifanya mashambulizi matatu dhidi ya Nikopol, Lysak ameripoti hivyo, ambapo majeshi ya Urusi yalitumia mizinga na makombora ya Grad na kumjeruhi mwanamke mwenye umri wa miaka 82. Na imeripotiwa kuwa idadi ya watu waliojeruhiwa katika shambulio la anga la Urusi kwenye makazi eneo la Zolochiv mjini Kharkiv Oblast imeongezeka na kufikia watu 13, ambapo Urusi pia ilipiga kijiji cha Lipsi na kupelekea kifo cha mwanamke mmoja. Wanajeshi wa Urusi pia walipiga kijiji cha Lipsi mwendo wa saa 10:10, ambapo mwanamke mwenye umri wa miaka 78 amepata majeraha ya kombora na kupoteza maisha papo hapo kutokana na shambulio la jeshi la Urusi. Ripoti za mapema zinasema Urusi walipiga nyumba za wakazi hao kwa chokaa, ambapo ofisi ya mwendesha mashtaka imeripoti ya kuwa hadi majira ya saa 2:50 za usiku idadi ya watu waliojeruhiwa ilikuwa imeongezeka hadi kufikia watu 13, huku pia ikijumuisha wanaume sita na wanawake sita na mvulana mdogo mwenye umri wa miaka 11. Taarifa zaidi nitazidi kukujuza kinachoendelea baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, katika uwanja wa mzozo ambako kila siku milio ya risasi imeendelea kushika kasi baina mwa nchi hizo mbili. Kumbuka tu kugusa subscribe kama bado huja subscribe, ili pia usipitwe na ripoti zote ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha kutoka katika nchi hizo au katika uwanja mzozo wa nchi hizo. Asante, hii ni JMTV.